Umemfanya Melina akuchukie kwa sababu alikuwa na hisia sana na wewe.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho.
Naona unalimalima siku hizi, unajishughulisha, unatoka jasho mzee wangu.
Umeweza kufika mwenyewe bila kukutana na mtu hapa?
Baba, kidogo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, naona naweza nikatembea hatua karibia ninazojisikia mimi. Ninaona ndio baba. Lakini baba, nje na kuona, mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Ah, siamini, labda kuna mtu nje hapa. Maana siamini kabisa. Labda kuna mtu nje hapa kuleta.
Sasa baba, samahani kama nitakuwa nakukwaza. Hivi kweli katika moyo wako ulinisamehe?
Ni mtume dada yako mwanangu. Mtume dada yako aje kujulia hali. Kwa sababu na shughuli zangu nyingi jua. Nalima shamba, naingia zangu ofisini huku. Kipindi kama kutoka kazini, sina kazi ya kufanya, nalima shamba mwanangu hapo nje.
Mkubwa siku zote ni dawa. Yaani yule ni dada yangu, ni mdogo wangu mimi, sio wewe. Wewe ni wewe, yule ni mdogo wangu.
Sasa muda nakosa muda mwanangu.
Unakosa hata one day, siku moja ndani ya wiki, ndani ya miezi zaidi ya 6, unashindwa kuja kuniona mwanao. Alafu unasema kwamba baba ulinisamehe kweli? Ndio maisha tunayoyaishi, tuliyoyaishi kweli babangu? Ingali kuwa nilikuja kukuomba msamaha.
Wewe ni mwanangu. Licha kwa msomo na kuzaa, mwanangu akufikia. Lakini mwanangu, toka mdogo nimekulea mpaka hatua hii. Kwa hiyo kubidi kusamehe jambo dogo sana jua. Ndio maana katoa moyo wangu wote nimekusamehe mwanangu.
Kutokuja nyumbani kwangu unajificha vingi babangu. Mimi na matatizo mengi katika ndoa yangu, katika nyumba yangu. Hakuna mwanamke ninayeweza kumuoa akadumu katika ndoa yangu na katika nyumba yangu tukiwa na furaha. Na isitoshe mpaka sasa hivi kutokana na migogoro ya ndani, serikali imeweza kunitenga. Kwa lugha nyingine, mjumbe amenipa suspension ya kwamba nitoke pale nyumbani. Je, niambie mimi kama balozi imenikataa, baba, nitakuwa mgeni wa nani?
Mwanangu, ina maana balozi amekataa balozi?
Ndio baba, serikali imenikataa. Na yote sababu kubwa ni migogoro ya pale nyumbani. Naomba uje nyumbani kwa niaba ya kuongea na mjumbe, kwa sababu mimi nishamfuata mjumbe, hakuweza kunisikiliza na kunisaidia. La sivyo tu aliendelea kukaza kuchochea tu kuni kwamba mimi sitakiwi, sitakiwi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mzee wangu uje nyumbani, au usipokuja nyumbani basi mfuate mjumbe, mwambie anisamee baba, mimi bila serikali nitaishi, nitakuwa mgeni wa nani katika Tanzania hii? Tambua mimi ni Mtanzania halisi. Bila balozi kuna sehemu ambapo kunakosekana kweli ubalozi. Kwa naomba babangu, acha shughuli zako za kilimo, za ofisini, ila tu uje unisaidie hili jambo. Na kuomba.
Okay mwanangu. Kuna polisi namjua. Ngoja tamwambia swala lako atalishughulikia.
Nashukuru sana baba. Kama utakuwa na polisi ambaye anaweza kukusaidia mambo yako, basi naomba na mimi nijumlishe kwenye matatizo yako. Usiniweke pembeni, usinibague, mimi ni mwanao. Nitashukuru sana baba. Kama ukimjulisha huyo polisi matatizo yangu na akinisaidia, nitakushukuru sana baba.
Basi sawa mwanangu. Nenda jikoni. Leo nataka nipike chakula. Ili niamini kama kweli unaona.
Baba, chakula tu hamna shida, nitapika. Ila siku nyingi sijapika. Kwa hiyo jiandae kula ukoko au kula chakula ambacho hakijaiva.
Jikoni leo ni chakula chako wewe ukipika leo.
Chakula tu.
Ah, muda kweli mwanangu.
Ila jiandae. Unaweza kula chakula ambacho kimeungua au
Mimi nakula cha mwanangu. Sio, nakula cha mwanangu.
Haya baba.
Nimemiss kwa muda kweli mdogo mwanangu mwanangu. Ah, muda kweli mwanangu.
Hamna shida baba.
Liso, nipo hapa nyuma ya nyumba. Hebu njoo. Hebu zunguka. Kaa hapo chini. Liso, nimekuita hapa ni yangu tuongee kirafiki kama watu tunaokaa nyumba moja. Ujue Liso, kila nyumba zina utaratibu wake. Sasa naona wewe unavuka mpaka. Hivi jana nilikuambiaje ulipokuja? Hizo nguo zako za kuvuka magoti usivae. Kwani wewe huna nguo ndefu za kuvaa? Kwa hiyo wewe ni mtembea uchi?
Dada, ndo nguo zangu. Nguo ndefu mi sina, hizi ndo nguo zangu.
Alafu ukiwa naongea na mimi kaza sauti, sio lembo sauti hapo. Kwani umekuja kufanya kazi au umekuja kuchukua wanaume za watu?
Dada, nilijua umesema kwamba kuvaa vitopu ndo hapana. Sikujua kama na nguo fupi unakataza.
Zote mimi sitaki, nataka uvae nguo ndefu. Ujue mimi hapa ni mke na nimeolewa. Ujue mume wangu alichojaliwa ni tamaa. Kwa hiyo akiwa anakuona wewe unavaa mavazi mafupi hivi, ataingiwa na tamaa, atakutamani. Niache mimi nimvalie hivi kwa sababu nishaolewa. Na wewe ukipata kwako utamvalia mume wako unavyotaka wewe. Sasa ukimvalia mume wangu hivi, wewe ni kama unaanzisha vita mle ndani. Wewe uone kama atajua na tamaa, ataanza kukutamani, tukaanza ugomvi ugomvi mle ndani. Kwa hiyo Liso, mdogo wangu, ninavyokushauri, jaribu kujistiri mwili wako.
Basi sawa, nimekuelewa, hamna shida.
Na kumiliki namba ya mume wangu sitaki. Kama unayo kwenye simu yako, naomba uifute. Kila unachokihitaji nitafute mimi hapa dada yako. Sijui masuala ya kwenda kukaa na shemeji yako mimi siyataki. Sawa?
Lakini dada, samahani, mbona wewe kama una ukali? Kwenye ndoa wewe una muda gani?
Hayo mengine hayakuhusu. Kwani umekuja kufanya kazi au umekuja kufuatilia maisha ya watu?
Kwa sababu mwenyewe mimi mwanamke, kesho na kesho kutwa naweza nikaolewa. Sasa nilikuwa naomba unipe ushauri, sijauliza kwa ubaya.
Na miaka 30 nenda ukapike. Shusha hiyo sketi. Alafu kaza kiuno hicho, silegeze. Na una bahati ndio sijaishika vizuri. Nikishika tu we pale unavua kiatu.
Leo mimi sijanywa ile kivile kama unavyonijuaga, ila isipokuwa leo tuna ugeni. Ehe. Ile ambaye nilikwambia ile jana nilikutana naye, ndio huyo hapa leo nikaamua nije naye mpaka nyumbani. Kwa hiyo alikuwa na shida na changamoto aloniambia. Na isitoshe mke wangu, najua alikukosea sana wewe, mpaka umefikia kipindi cha kutangatanga pasipokuwa nini na sehemu maalum kusema labda utakaa. Mara leo upo hapa, kesho upo hapa. Yote ni changamoto ambayo wao walikutimua nyumbani. Ila kwa yote mimi naomba umsamehe, kwa ajili nyinyi ni ndugu, ili mradi muishi kama zamani.
Cha kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwako kwa kuniunganisha mimi na mwanangu ili kutaka tuelewane, tuishi vizuri mimi na kijana wangu. Asante sana mume wangu.
Hapa ni nyumbani na haya mazingira yote haya, na ninavyokujua wewe huwezi kukaa kwenye mazingira kama haya. Mimi ni maskini sikatai, ila cha kusema tu amani ninayo ambayo siwezi kububuziwa na mtu yoyote, na karibu sana. Najua utuvumilie, sisi viti hatuna hapa. Usione leo namna gani vipi ukasema. Kwa hiyo mheshimiwa, mazingira uliyoyakuta ndo hapa shangazi yako ambapo ndo anapokaa. Kwa hiyo karibu sana, Jisikie upo nyumbani, kuwa na amani.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za nyumbani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pumzi kidogo ipo.
Ndio. Karibu baba, hapa ndo nyumbani kwetu.
Basi baba, mimi nakushukuru sana. Hakika we ni mtu wa mfano unayepaswa kuigwa na wanadamu. Sikutegemea kama shangazi atanipokea kwa Kiswahili hiki anachonipokea sasa hivi au tunachoongea nacho sasa hivi. Yote ni kwa niaba ya kwako wewe. Kusemesha tu ukweli, shangazi tulimfukuza, lakini yote ilikuwa sio kumchukia, ilikuwa bali tu kumfundisha dunia, maana kuna vitu alijisahau.
Kapipi kwa sasa yupo katika matatizo makubwa sana. Tunafanyaje tuweze kumwokoa?
Ni ngumu kumwokoa Kapipi kwa sababu Dola na ujauzito wake
Je, tukiendelea kuulea ule ujauzito wa Dora, huoni kama tutaendelea kumteketeza Kapipi?
hawezi kupotea, ila unapaswa uwe makini na kazi yangu.
Je, muhimu ni mtoto au muhimu ni Kapipi mwenyewe?
Yenye muhimu ni Kapipi, ila hata na damu yake ina muhimu.
Tutumie njia gani ili tumuokoe Kapipi?
Unachotakiwa kufanya kuunga urafiki na Dola ili upate nguvu za kumtoa pale Dola. Ukishamtoa Dola mle ndani, unapaswa kujua ni wapi alipo, ili akishajifungua tumfuate mtoto wa Kapipi.
Kapipi atakubali Dora aondoke na ujauzito wake?
Kama umeweza kumficha dada yake, hata Dola hatakusumbua.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Na kingine Melina, juzi umenusirika kufa. Nishakwambia achana na mapenzi. Mapenzi hayana thamani yoyote. Dunia ya sasa mapenzi yashakufa. Mapenzi ya kweli yalikopo kwa mababu zetu, sio vijana wa sasa hivi wa 2000. Niliwahi kukwambia badilika kabla hujabadilikiwa. Nilikwambia mimi nitakuwa na wewe kwenye matatizo mengine, sio matatizo ya mapenzi. Kilichonifanya mimi niwe hivi ni mapenzi. Ukitaka uwe kama mimi, endelea kuyaabudu mapenzi. Utahangaika kama mimi ninavyohangaika. Sio kwamba napenda mwenyewe nihangaike hivi, ni matatizo tu alionikuta. Melina, achana na mapenzi. Mapenzi si chochote kwako.
Pole sana kwa yale yote aliyokukuta. Na chengine cha kukusema tu labda, unajua katika haya maisha ambayo tunaoishi sisi, yani ujanja wa binadamu ni pumzi. Na pumzi ikija kukata, wewe ujanja huna. Na usiwe kusema labda eti kisa tajiri ukakaa kwenye mienendo ile ile ya utajiri, hapana. Kuna muda tunatakiwa tubadilishe life. Mimi kukaa hapa sio kama nimependa, ila isipokuwa tu changamoto zilizotokea mpaka mimi nikaja kwa mazingira haya. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu toka nilipofika kwenye mazingira haya, majirani zangu walinipokea vizuri na nimejifunza kitu. Basi ukiwa tajiri, penda sana kujali watu wale wasiojiweza. Unajua kuna leo na kesho. Sikutegemea kama mimi leo hii ningekuwepo kwenye mazingira kama haya na majirani kunipokea. Mimi nilikuwepo kama wewe, zaidi ya wewe. Ila changamoto ilonikuta mpaka sasa hivi nipo kwenye hali hii. Na jifunze kuishi kila maisha. Yaani kuna maisha ya umaskini na kuna maisha ya utajiri. Na ndio maana unaambiwa hamna kaburi la kusema eti kuna kaburi la umaskini tu au kuna kaburi la utajiri. Hapana. Kaburi ni kaburi. Na mwisho wa kiburi ni kifo. Kwa hiyo mwanangu, kama utanisikiliza na kama yanakuingia akilini, basi jifunze kumheshimu kwa kila mtu, awe mdogo awe mkubwa. Basi tengeneza ukaribu na ujamaa ili uweze kusurvive.
Unamwambia anayesikia na anayeelewa. Shangazi hakuna anayemchukia, ila isipokuwa yeye mambo yake ndio alisababisha tumchukie. Ujue mtu mzima huwezi kumkosoa kama ni mtoto. Huyu ni baba, huyu ni mzazi wangu. Sikuwa na jitihada nyingine yoyote ya kusema ni mwanabisha. Sasa singeweza kusema kama nichume kiboko nimchape mtu mzima. Mtu mzima anachapwa na maneno au na sheria mkononi. Ile ilikuwa ni sheria ya kumuondoa nyumbani. Shangazi, wifi yako ameenda Utete kwa niaba ya kumtafuta mtani. Kusemesha tu ukweli, zipo changamoto ambazo ninazozipitia kwa sababu mama hayupo, wewe haupo. Nilikuwa nakuomba urudi nyumbani kama hutojali.
Mwanangu, nimekusikia na nimekuelewa, ila kutoka mimi hapa kuja nyumbani kwako itakuwa ni ngumu pasipo ridhaa ya mume wangu.
Baba, najua utakuwa umelipokea vibaya, lakini na maana kwamba shangazi, mimi kwa sasa naona
Mwanangu Kapipi, unaona? Una maana unaniona mimi shangazi yako Mayosa?
ndio,
Umepona kabisa?
ndio,
Hauna tatizo lolote?
ndio,
Asante Mwenyezi Mungu kwa kuniponeshea mwanangu. Baba, pole sana kwa misukosuko ulikutana nayo.
lakini matatizo yaliyoko nyumbani siwezi kuyatatua mimi kama mimi. Dola ananilazimisha nifunge naye ndoa.
Mwanangu kabisa, la kwanza naomba nikupongeze kuwa na Dola mpaka kumpa ujauzito. Yule ni mwanamke ni chuma, mwanamke ni mkakamavu, mwanamke ni shupavu, mwanamke ni mwelevu. Mwanangu, kwa binafsi ya kwangu mimi mwenyewe nimelizia kabisa ukamuoa Dola. Niwepo, nisiwepo, moyo wangu uko, yani umelizia, uko kwatu kabisa.
Ni bora ukose vyote lakini upate furaha.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani?